Kosa kosa ni kurudia. Sasa tazama.
Makanisa katika kaunti ya Kiambu yamejitosa ndani ya kampeni ya kuwasaidia baadhi ya vijana walionusuriwa kutoka kwa minyororo ya ulevi. Makanisa haya yameweka mipango kabambe ikiwemo michuano ya soka ili kuwanusuru vijana ambao wamezama katika uraibu wa pombe na dawa za kulevya.
Ya miaka 3 iliyopita ndio tulianzisha hii department ya reformers, na tumekuwa na full time coordinator analipwa na diocese, na tunakuta hao watu mahali walipo, mahali wanakunywa pombe, mahali wanachoma, tunawaongeresha, tunawaombea, tunawahubiria na tunawaalika kanisani, tunawaambia kujeni Wednesday mkule chakula na mpate na muweze kupata hata kitu mnaweza kufanya. Wengine tumenunulia mikokoteni, kuna wengine tumeanzishia kinyozi kwa sababu wanakunywa kwa kuwa idle. They are very idle. Then tunafanya mambo kama hii ya michezo kwa family integration, tuwarudishe kwa familia.
Baadhi ya vijana ambao wamenufaika na mpango huo wamenakili faida tele, huku wakiomba mashirika mengine kuiga mfano huo ili kuwaokoa vijana kama wao kutoka kwa uraibu wa mihadarati.
Nina kazi nzuri. Kipindi ambacho nimekuwa niko katika mlevi, nilikuwa hata siwezi kuangalia watoto, hata nilikuwa sikumbuki kitu cha aina yote cha kufanya mpaka nikapoteza kazi. Lakini sasa hii tangia kuna miaka 3 katika programu yetu, nimereduce vitu vingi sana na nimefundishwa vitu vingi sana.
Karibu miaka 15 mimi nimekunywa pombe, hata hakuna kujua kitu kingine. Hata kunywa, nikiona watu ya kanisa nilikuwa natoroka. Nikiona kanisa hivi sikupita hapo. Sasa nikaona, sasa nikapatana na huyo mtu ndio kaniambia, sasa nikaingia paka huko. Na sasa niko mbele, hata pombe hata ukinipatia siwezi kukunywa. Naomba vijana hii wengine, kwanza hawa wadogo wachane nayo kabisa. Hata hii muguka ni kitu baya.
Wakati nilikuwa nakunywa pombe nilikuwa mbaya sana. Juu hata kama michezo kama hii singeweza kucheza, nilikuwa kitu mbaya sana. Lakini nikilinganisha wakati huo na saa hii, sasa hivi saa hii niko sawa. Juu hata kama ni kama games kama hizi naweza cheza, naweza jifanyia kazi yangu, naweza lisha familia yangu. Na wakati huo hata sikuwa na familia, hata familia yangu nilikuwa nimewatupa kwa sababu singeweza kupata pesa ya kukunywa na pesa ya familia.
Makweli mpango huu utawaokoa vijana wengi kutoka kwa uraibu wa dawa za kulevya na kuwapa mwamko mpya wa maisha. Wairimu Wasike, Look Up TV.